Wasaa mzuri wa kuweza kufuata uchambuzi wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Uchambuzi wetu msikilizaji unakuwa ukigubikwa na kurasa mbalimbali, utakuwemo ukurasa wa habari muhimu, habari kutoka sehemu mbalimbali, habari za michezo, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Isaac Mulucha Ashibe, mchambuzi wako wa siku ya leo msikilizaji, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati, nasema karibu. Uchambuzi wa habari kabla, msikilizaji unapata fursa ya kusikiliza ukurasa wa habari muhimu ambako nampisha mwenzangu Safari Alimasi Dilwe kutuletea ukurasa huu. Karibu sana Safari.
Ni kushukuru sana Isaac Mulucha Shibe kwa kunipa fursa hii ya kuwajuza kile ambacho kimejiri wasikilizaji wetu. Tuanzie na Baraka ambako baada ya meya makamu mpya kuandikiwa kibarua naye katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na Asili, pia kibarua cha gavana wa jimbo la Kivu Kusini pa Uvira cha madarakani cha UDPS tawi ya tarafa Fizi na muji wa Baraka chaomba kwa raia wa muji wa Baraka kumuunga mkono juu ya maendeleo. Na huko Kalehe kwamba nyumba nyingi kubomoka, barabara pamoja na watu wawili kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya mvua kali iliyonyeshwa kwa muda mrefu katika vijiji mbalimbali tarafani Kalehe jimboni Kivu ya Kusini. Na tumalizie na habari hizi za kitaifa ambako mgogoro unaendelea katika eneo la Mashariki ya Kati kati ya muungano wa Marekani na Israel dhidi ya Iran umeathiri biashara ya dhahabu katika jimbo la Kivu ya Kaskazini na kupelekea kushuka kwa bei ya madini hayo. Isaac, nilikuwa nayo kwenye habari muhimu na kuacha uendelee.
Naam, msikilizaji, ili kujua undani wa taarifa zote hizi ambatana nami. Naanzia mjini Baraka ambako shirika la raia Sosiko RDC tawi la muji wa Baraka limetoa pongezi kwa makundi ya wazalendo mjini humu kwa kupunguza kwa kiasi kikubwa vizuizi bandia, kwani vilikuwa vina madhara makubwa kwa raia. Abe Kakozi Jojongonda ni coordinator wa muundo huo mjini Baraka, ametaja kuwa kwa sasa vizuizi vya wazalendo vimeonekana kupungua kwa asilimia kubwa, kama alivyosema hapa Jojongonda.
Katika jiji la Baraka vituo vingi vya kufunga watu vilikuwa vikiendeshwa na wazalendo, na kwa sasa hivi vimekuwa vinakwisha ile tunaita malieu de detention, ambapo wazalendo aina zote zile walikuwa wakifunga watu, lakini tuliingilia kati tukakuwa tunawaongelesha, na baadaye tukashukuru pia na meya wa jiji kwa kuanzia Madame Emerite Tabisha na pamoja na Madame Marie Swaze Mukanja, pia walikuwa wakitisha ma conseil de sécurité nyiziko élargi, tunaonana na wazalendo na ikaleta matunda, na maproposition zetu zote zilikubalika. Ya kwanza tulikuwa tunaomba kusikuwa administration itakuwa parallèle, kusikuwe macachots zitakuwa parallèle na kufanya maile maarrestation arbitraire, ile yote tulipiganisha, na wakati tulipiganisha wakuu viongozi wa wazalendo kwa kupitia mzee Amuri William Yakutumba, ambapo tunamshukuru zaidi, alisikia ombi letu, na mpaka sasa hivi kunakuwa tayari sura nzuri kati ya serikali na wazalendo na serikali na wazalendo kwa waraia. Kwa hiyo unakutana kukikuwa hali yote ile, wazalendo wanashika mtu wanamréférer soit ku niveau ya la police soit ku niveau ya FARDC, na hiyo ndo collaboration tuliiomba zaidi, na hiyo ndo tuliomba zaidi kwa kusupprimer macachots zote zenye hazikubali ziko illégaux katika jiji la Baraka, na hiyo ilitupatia shauku kuu wakati tulikuwa tunafanya ile mazungumzo kwenye vikao vingi, na matunda hiyo mnaanza kuiona. Pia tunaomba serikali na wazalendo waendelee na collaboration ambapo wako wazalendo wanashika mhalifu, ni lazima wampeleke ku watu ambapo wanahusika na sheria, notamment parquet iko pale, polisi iko pale na FARDC iko pale, na pia na watu wa ANR wako. Kwa hiyo ile inakuwa ni ombi ambapo tena tunawaomba waendelee hivyo.
Mwishowe, kiongozi huyo amewataka raia kuwa na tabia ya kuelekeza mashtaka yao kwenye vyombo vya sheria vilivyo halali. Jojongonda Abeka Kozi mara tena arejea.
Conséquence ya macachots illégaux zenye zilikuwa ziko mise en pratique ku niveau ya ville ya Baraka ni kwamba conséquences zilikuwa mbaya, kwa sababu watu walikuwa wakipigwa ndani. Ile ni ya kwanza, watu walikuwa wakikuliwa franga isipokuwa na msingi yoyote ile. Ile ni ya pili. Ya tatu, watu walikuwa wanalala nafasi sio nzuri. Ya nne, watu walikuwa wanafungwa kiholelaholela pasipokuwa na tatizo yoyote ile, na hiyo ndo ilikuwa maconséquences kubwa zaidi.
Na pia watu kuimwa hata nafasi ya kuongea na wafungwa. Kwa hiyo ilikuwa inalimite le principe ya droit humain ya mtu kwa kufanya kazi zake au kutenda yale ambapo yanastahili kufanya. Kwa hiyo ni hiyo maconséquences ilikuwa zaidi kwenye macachots zilikuwa zinakuwa installées illégalement mujiji la Baraka. Tunaomba raia wao kuwa wanapeleka madossiers zao kwenye serikali, notamment kula polisi, wanapeleka ku parquet na wanapeleka ku niveau ya FARDC na kuéviter beaucoup plus le matrafic d'influence, kwa sababu nina ndugu ni mzalendo na mimi sina ndugu mzalendo, basi ni lazima niende ni mshawishi yule mzalendo anifungie mtu fulani. Kwa hiyo ile tunakuwa zaidi tunamakia ile raia waachane na hiyo tabia, kwa sababu ni tabia ambapo inaweza ikatuletea chuki, ni tabia ambapo haiwezi ikaleta mawasiliano bora, ile tunasema cohésion sociale, ni tabia ambapo inaweza ikaleta conflit intercommunautaire au ethnique katika jiji la Baraka au tarafa la Fizi.
Alikuwa ni Abeka Kozi Jojongo. Na msikilizaji, tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba baada ya meya makamo mpya kuandikiwa kibarua naye katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na Asili, pia kibarua cha gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini pa Uvira, chama madarakani cha UDPS section au tawi ya Baraka Fizi cha homba kwa raia wa mji wa Baraka kumuunga mkono juu ya maendeleo. Amesema hayo Bwana Edi Mfudi, mwenyekiti wa chama cha UDPS Fizi Baraka, ambaye ameanza kuanza kuonyesha kwa nini kumteua Bwana Bwisemene kuwa meya makamo wa mji wa Baraka.
Kwanza tunajua kama administration ya l'État ilikuwa na souffrir hapa mjiji ya Baraka, e administration ilikuwa un peu boiteuse. Alors il faudrait si tujiimpliquer. Je sais que chaque fois kama kitu haimarche et partout au Congo actuellement, généralement aussi bana indexaka toujours parti au pouvoir que non, mwe chama mufanye kitu, chama ile pesa mufanye kitu. Alors et c'est aussi dans notre vision ou dans notre combat ya kuanza kurécupérer bafasi juu na sie tutie akili yetu kuinchi, sie tuko ku pouvoir. C'est ce que on a pensé aussi et tutie kwanza mutu pale ya chama, doyen ya chama, combattant ya lali, anajua chama muzuri, un agent de l'État ya carrière ya zamani, anajua administration ya l'État muzuri, tumuplace étant doyen asaidie chama na wakazi fulani fulani, tuungane mkono sie bote ku ville ya Baraka pour que kazi ya l'État ikuwe respectée et puis tutafute développement ya hii ville yetu ya Baraka.
Na kuhusu hiyo choix ambayo mmefanya comme parti au pouvoir au chama tawala, muna uhakika kweli itasaidia kabisa kwa mabadiliko ya muji wa Baraka?
Na pasha jua watu wanafurahi sana, population à 70% ou à 75% ya Baraka balifurahi hii changement puisque bien longtemps là ville haiko na servir, haiko na badilika. Alors ile kidole na kuyaka gisi nilisema kuchama tawala. Je pense que kidole moya isukulake sura, sie bote tutajitia mkono kwa mkono gisi tuko nasaidia chef de l'État na hii ba contexte ya bavita tuko nayo, na tutasaidia meya wetu ya mupya jiji nommé comme maire adjoint et maire à l'intérim, tusaidia hii ville iendelee, tuvalisha wataka nguo ya mupya tena.
Hata hivyo, Edi Mfudi amehakikisha kuwa tayari meya makamu na mnyapara wa manispaa ya Kalunja tayari ameshaandikiwa vibarua vya kuja kuanza kazi kwa faida ya raia wa muji wa Baraka, huku akimshukuru gavana makamo Jean-Jacques Elakano ambaye amesema halali juu ya maendeleo ya mji wa Baraka na tarafa ya Fizi.
Unaona watu walikuwa nasema mingi ba arrêté ya VPM, vice premier ministre, ministre de l'Intérieur, iko na souffrir Okatanga, sisi Okasai la balinommer batu abakunotifier batu abatumike mpaka leo tusa ya vitu ya chini chini tuko nasikia mingi, mais au moins c'est pas le cas. Le secrétaire général ya intérieur alitoka Kinshasa alifika Uvira Ku siège ya province depuis lundi alikuwa pale, et le bourgmestre nommé et le maire adjoint nommé par arrêté balienda kule, basha kuwa notifié, ba image miko nayo, ils sont notifiés depuis hier les avant-midi. Cérémonie ilikuwa pale Uvira, ngambo ya Kilomoni kule ku bureau ya mupya ya province, ba image iko. Le secrétaire général iko Uvira ali notifié et puis le gouverneur a notifié. Bako na document yote kumikono, c'est-à-dire ya secrétariat général et puis ya province ya Sud Kivu, yote bako nao kumikono. Batu bategemee changement, batu bachange esprit, kitu ya mupya, esprit ya mupya. Batu banapashwa lipa taxe, balipe taxe ya l'État conformément na loi, juu ile franga ndio inasaidiaka inchi, soit itasaidia ville. Balipe franga, basifatane mutu iko na kuya nyuma mugongo, busilipe ile taxe juu ya juu, anaikala tu kunyumba, anafabriquer vya kufabriquer, anaita bawili batatu, banajikalia chini, sie ndani ile bako nalipa, sie tutakula ngapi? Les histoires de pourcentage c'est court. Batu ya ville ya Baraka basibebewe bure bure juu ya basentiment, ba intérêt ya poche, non. Na ile franga itafanya kazi, il y aura bonne administration et il y aura bonne finance. Donc kila kitu itaenda muzuri na tuungane, tukue même esprit, sie bote ville Baraka. Tuangalie baville ingine, tujicompare na baville ingine.
Katika muktadha huo huo, ameomba kwa raia kuwa umoja kwa kuunga meya mpya mkono.
Bila Baraka nayo iko ville comme toute autre ville. Ifale batu bakuwe mawazo moya, bakuwe esprit moya, batu banalipa ba taxe conventionnelle, balipe ayo muzuri pour que service ya l'État, service ya mairie ikuwe na baprojet ya mingi pour la ville de Baraka et ile baprojet ifanike pour l'intérêt du peuple. Unajua tuko chama, le peuple toujours le peuple.
Naam, na sasa ni ukurasa wa habari za michezo ambako nampisha mwenzangu Omari Makelele Ozile kutuletea ukurasa huo. Karibu sana.
Naam, barabara kabisa mwenzangu Isaac Mlucha Ashibe. Leo katika habari za michezo tuanze na habari za hapa katika mji wa Baraka. Ni kwamba kisha kuchunguza mwenyewe hali ya uwanja wa Maendeleo, Papi Baruti Hamisi, mwenyekiti wa klabu ya FC Flambora Emu Mbondo, ametoa ujumbe kwa mashabiki wa klabu hiyo pamoja na kila mwanasoka wa mji wa Baraka kuhudhuria kwenye kazi za pamoja maarufu Salongo ndani ya uwanja huo wa Maendeleo ili vijana waweze kusakata ngozi, kwani uwanja una hali mbaya. Papi Baruti Hamisi mbele ya mikrofoni zetu.
Vraiment hivi niko mu stade Maendeleo kuangalia état ya stade ile ya stade kwenye kukufa, na ndio maana tunapenda kuitisha wanamemba wote wa FC Flambora tuje kuparticiper ku salongo hiyo samedi kukia kutengeneza stade pour que watu waanze chezea mu stade mu état yenye iko na sécurité jiko na lupango, itakuwa vizuri zaidi sana. Kwa hiyo kila mwanamemba mwanasoka wote akuwe wa Flambeau asikuwe wa Flambeau, wenyewe anapenda soka akuwe samedi na mpanga, bêche, brouette, râteau, coupe-coupe, tunakia si wote tufungule fungule mifereji na kukata majani pour que stade ianze chezewa amo.
Na katika habari zingine za michezo ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Mfaransa Sebastien Desabre ametangaza rasmi kikosi cha wachezaji 26 watakaopambana kwenye mechi ya barrage ili kuweza kuwania kombe la dunia mwisho wa mwezi huu Machi. Wachezaji hao ni pamoja na magolikipa watatu akiwemo Timothy Fayulu, Lionel Mpasi pamoja na Epolo. Wachezaji wa nyuma ni Aaron Wan-Bissaka wa klabu ya West Ham ya Uingereza, yuko vile vile Ngakia wa klabu ya Watford Uingereza, Joris Kayembe wa klabu ya Racing Genk ya Ubelgiji, Arthur Masuaku wa klabu ya Lens ya Ufaransa, vile vile mchezaji Kapwadi ameitishwa, Roki Bushiri, Axel Tuanzebe, Chancel Mbemba pamoja na Dylan Batubinsika. Wachezaji wa kati ni pamoja na Noah Sadiki wa Sunderland ya Uingereza, Samuel Moutoussamy, Edo Kayembe, Ngal'ayel Mukau, Charles Pickel, Nathanael Mbuku, Chipanga, Gradi Diangana, Meschack Elia, Theo Bongonda. Na washambuliaji ni wanne, yuko Fiston Mayele Kalala, Cedric Bakambu Bakagol, Simo Banza pamoja na Yoane Wissa.
Moja kwa moja huko katika bara la Ulaya kunako tetesi za usajili ni kwamba winga wa klabu ya Manchester City na wa timu ya taifa ya Ubelgiji ambaye ni Jeremy Doku mwenye umri wa miaka 23 anatafuta uhakikisho kuhusu mstakabali wake wa muda mrefu katika klabu ya Manchester City, lakini klabu kutoka Uhispania Atletico Madrid wanafuatilia kwa makini hali ya mchezaji huyo. Bibi Kizee wako nchini Italia, Juventus wako tayari kuongeza juhudi zao za kumsajili beki wa klabu ya Bournemouth na wa timu ya taifa ya Argentina ambaye ni Marcos mwenye umri wa miaka 28 ambaye mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu. Mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee mwenye umri wa miaka 24 anataka kuondoa klabu ya Manchester United majira haya ya joto baada ya klabu hiyo kuzuia uhamisho wake mwezi Januari. Kiungo wa klabu ya Borussia Dortmund na Ujerumani Felix Nmecha mwenye umri wa miaka 25 atasaini mkataba mpya na klabu hiyo hadi mwaka 2030 licha ya kuvutiwa na mashetani wekundu hapo nchini Uingereza ambao ni Manchester United.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa ukurasa wako huo wa habari za michezo. Msikilizaji, na kukumbusha tu kwamba hii ni redio ya kijamii Kivu na huu ni uchambuzi wa habari ambao unaupata kunako masafa ya FM kwenye mita bendi ya 93.0.
Ukitaka kutengenezesha vyombo vya kielektronic na kununua vifaa vyake vya akiba ima pièces de rechange, jibu lako ni
Kampuni ya BBC Elia Baraka Aibaz.
Tujisogeze huko mjini Uvira ambako hali ya utovu mkubwa wa usalama imeshuhudiwa mjini Uvira kwa siku 6 mfululizo, ambako wananchi kadhaa wameuliwa na watu wasiojulikana. Vuguvugu Machozi ya Raia nchini inalahani vikali vitendo hivyo vya ukatili na kuitaka serikali kuvalia juga kwa dharura swala hilo. Bwana Dunia Misi, coordinator wa vuguvugu Machozi ya Raia nchini humo, akiwa Uvira, anatuangazia hali ya usalama ilivyo kwa siku hizi 6 za nyuma mjini Uvira.
Sisi kama vuguvugu la kiraia Machozi ya Raia tulifanya bulletin sécuritaire ya hali ya usalama mjini Uvira, na ambayo mtagundua kama kuanzia tariki 7 na mpaka tariki 12 hiyo hali ilikuwa caractérisée na wizi, ilikuwa caractérisée na mauaji na vitu vingine mbalimbali ambavyo haviendani na hali ya usalama. Utagundua kama hiyo le 7 kuko mvunja pesa ambaye alikuwa attaqué na watu wasiojulikana, yeye na mke wake nyumbani kwake, ambapo wezi walikuja wakawavamia na wakawapiga wote wawili pamoja na mke wake masasi, na wakapelekwa katika hospitali kuu ya Generale, na waliwaiba vitu ya samani, pesa na masimu. Mpaka leo tulipata habari kama ule mvunja pesa amefariki, ameaga dunia. Na situation nyingine ilipofika le 8 na le 9 ndani ya mji ya Uvira kuliripotiwa tena maafa moja ya mvunja pesa mwingine ambaye amepiga masasi eneo za Kasenga, eneo za Kibondwe, na mwili wake ulikutwa asubuhi umelala, alikuwa anatoka kwenye kazi, na ile kitu ikaletea population ya huko Kavimvira woga mwingi sana par rapport na hali ya kupigiwa masasi za watu kiholela. Na yengine hali ilikuwa hii tariki 11 mpaka 12 kuamkia leo 12 ndani ya kata la Kawizi. Kawizi ni mu groupement incorporé ambayo iko mu ville ya Uvira. Kuko mama mwingine mwenye alipigwa masasi yole 11, ilikuwa mercredi usiku akapigiwa masasi. Na hiyo hali ya usalama inaleta shida sana, utagundua au muhiyo 4 jours ni 4 personnes njo ilishapigiwa masasi.
Baada ya kuangazia hali hiyo mbovu ya usalama mjini Uvira, Dunia Hamisi amelahani vikali vitendo hivyo na kutoa pendekezo kadhaa kwa serikali zitakazowezesha kuimarisha usalama mjini humo.
Sisi kama vuguvugu la kiraia Machozi ya Raia tuko na marecommandations ambazo tumezifanya kwa viongozi wetu wa kiserikali ambao tunapatikana nao hapa kwetu mjini Uvira. Na kwanza tulisema watusaidie sana warenforcer hali ya usalama mjini Uvira, maana inakuwa kama vile vitu ambavyo viwezekani, tukilamka leo tunaamka kesho, watu kupigwa masasi kila saa, watu kuibiwa. Na ya pili ni tunarecommander ni kusema kama Wale watu ambao wako wanafanya hivi vitendo, serikali iweze kuwakamatia maazimio fulani, waanze tafutiwa ili waanze kamatiwa. Na ingine tunataka wale watu ambao kwanza walipiga watu masasi mwili siku ine, serikali wakamate na iwazibu na mankete zifunguliwe ili wale wahalifu ambao wamefanya hivyo vitu wakamatiwe. Utagundua kama haiko tu ile tukiacha kupiga masasi, lakini utakuta watu huko endelea kunyang'anywa masimu mavini fulani fulani, huko ndani wananyang'anywa pesa, na tuko na mabotike fulani fulani ambazo ziko kwenye barabara hapa mjini Uvira ambazo zinaendelea kuvamiwa na watu wasiojulikana wanaiba, alors que sécurité Muvira tunaweza tukasema kama ilishakuwa stable, hatuko tena tunasikia masasi kulia, hakuna tena matracasserie, lakini huko unakuwa ukitembea usiku na kutana na mtu ambaye anashikilia silaha anakunyang'anya vitu vyote ambavyo ulivyo navyo, na hiyo inatuma watu waanze wakuwa wanajua kama hali ya usalama haiko mzuri. Or Uvira hali ya usalama ilishakuwa stable na kila mtu anapaswa tembea muda ambao anapenda na anapaswa fanya kazi ambayo anapenda ili arudi nyumbani usiku. Lakini tunaomba sana kwa serikali yetu iongeze mbinu ili watu ambao weko wanatembea ndani ya mji wa Uvira waishi kwa amani na irenforce mesures fulani fulani za sécurité ili mwingine ikuwe stable.
Huko Kalehe, nyumba nyingi kubomolewa, barabara pamoja na watu wawili kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya mvua kali iliyonyesha kwa muda mrefu katika vijiji mbalimbali tarafani Kalehe, jimboni Kivu Kusini. Hali hiyo imeacha familia kadhaa bila makao. Kulingana naye Sadiki Jije, mratibu wa shirika la raia maeneo hayo, amesema kuwa vitu vingi vimeharibika kutokana na mvua hiyo, hasa mashamba, hali inayopelekea raia wengi kukosa msaada hasa wa chakula na makao. Upande mwingine, ameomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kuwajia na misaada wahanga wa tukio hilo.
Mvua ambayo ilinyesha ndani ya teritoria ya Kalehe iliweza kufanya maafa mengi. Posho hizi mbili ambazo zinapita zaidi, mimea imeweza kuharibika, miti imekatikia ndani ya njia, fasi nyingi ya barabara imeweza kuharibika sana na mahali pengi pameweza kukatika. Watu wawili waliripotiwa kupelekwa na maji ya mvula ndani ya axe Haut Montagne ya Buzi, na kulikuwa bwana moja na msichana, na pia kunivo ya Kakenge ya Mikondo na stadi ya football ya Numbi, miti mingi imeangukia ndani ya barabara, maji imekata barabara na inakuwa shida kwa wakaaji. Mimea yote imeweza kuharibika. Ndio maana tunaomba msaada wa mashirika za kiutu hata za watu wa moyo mwema wajie raia msaada, wakiwaletea chakula, wakiwaletea mbegu, hata vile mafugo, ili waweze kusaidia na kugharamia jamaa zao, zaidi wanafunzi, na kuwalipia malipo ya masomo kwa hao wa sekondari, pia watoto ambao wanapatikana na magonjwa hata shida zingine za jamaa.
Na kwenye habari ya kitaifa, mgogoro unaoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati kati ya muungano wa Marekani na Israel dhidi ya Iran unaathiri biashara ya dhahabu katika jimbo la Kivu Kaskazini na kupelekea kushuka kwa bei ya madini hayo. Ili kujua namna gani mabomu hayo yanayorushwa huko Tehran yanaathiri dhahabu za huku Kongo, tunampisha mwenzetu Safari Alimasi Dilwe kutufafanulia taarifa hii.
Naam. Kwa kuwa kituo kikuu cha biashara ya dhahabu kiko katika mji wa Butembo, eneo hili linashughulikia dhahabu inayotoka kwenye migodi ya mikoa ya zamani ya Oriental ambayo ni Uele, Tshopo na Ituri, pamoja na maeneo ya Lubero, Manguredjipa na Bunyatende na Walikale. Kivu ya Kaskazini ni miongoni mwa wasambazaji wa dhahabu yanayochimbwa katika njia ya kienyeji yanayosafirishwa hadi Dubai. Hata hivyo, tangu kuzuka kwa vita na hasa baada ya mashambulizi ya mabomu kutoka Iran, shughuli za kibiashara katika mji huo wa Dubai zimepungua. Hali hii imewafanya wafanyabiashara wa dhahabu wa Butembo kukosa fedha taslimu za kununua dhahabu, kama alivyofafanua mfanyabiashara mmoja aliyeomba kutokutajwa jina lake. Vita vya Iran vimetuathiri sana, tuko katika wasiwasi mkubwa. Fedha zitoki tena Dubai, hakuna tena fedha taslimu za kununua dhahabu. Bei pia imevurugika na hatuwezi tena kufuata bei ya soko ya dunia. Kwa kweli hali hii inaathiri uchumi wa madini, alieleza mfanyabiashara huyu. Zaidi ya fedha zinazotoka kwa wanunuzi wa mwisho kutoka Dubai, wafanyabiashara wa Butembo pia hutumia fedha za wafanyabiashara wenzao wanaosafiri kwenda Dubai kununua bidhaa za viwandani.
Kwa kawaida, ili kuepuka gharama za benki na hata za usalama, wafanyabiashara hao huacha fedha zao kwa wanunuzi wa dhahabu kabla ya safari, kisha huzichukua tena kwa washirika wao walioko Dubai ambao pia ni wanunuzi wa mwisho wa dhahabu. Lakini tangu kuanza kwa vita, wafanyabiashara hao pia wamesitisha safari zao za kuelekea Mashariki ya Kati. Hali hiyo imeathiri zaidi vituo vya biashara vya dhahabu. Wafanyabiashara waliokuwa wakitupatia fedha za kuhamisha kwenda Dubai ambako wanaenda kununua bidhaa hawafanyi tena hivyo. Wanaogopa kutupatia fedha ili wazichukue Dubai, aliongeza mfanyabiashara huyo akieleza kuwa maduka ya ununuzi wa dhahabu yanapitia kipindi kigumu. Leo hii katika ofisi yetu ya kununua dhahabu hatuna hata faranga moja. Tunalazimika kununua dhahabu kwa mkopo. Kwa kweli tumetegemea sana Mashariki ya Kati. Tumegundua kuwa ni huko ndiko wanaponunua dhahabu yetu. Hata Kampala, Uganda hakuna fedha taslimu, alisema hayo. Wachimbaji wadogo wa dhahabu ndio wanaumia zaidi. Hali pia imewaathiri wachimbaji wadogo wanaotegemea uchimbaji wa dhahabu kwa maisha yao ya kila siku. Tanzi Makofi, wakala katika ushirika wa uchimbaji wa madini wa Makomin ulioko Manguredjipa, alieleza kuwa tangu kuanza kwa vita katika Mashariki ya Kati, bei ya gramu moja ya dhahabu imeshuka sana. Zamani kabla ya vita tulikuwa tukinunua gramu moja ya dhahabu kwa dola 178,000 au kwa dola 180,000 za Marekani. Lakini leo bei imebadilika kati ya dola 90 hadi 100,000 kwa gramu moja, wakati katika soko la kimataifa bei bado iko juu. Hali hii inavuruga uchumi wa maeneo yetu kwa sababu tunategemea tu uchimbaji wa dhahabu kwa njia ya kienyeji, alifafanua Tanzi Makofi. Msikilizaji, kwa leo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa.
Alikuwa ni Safari Alimasi Dilwe kwenye ukurasa wa habari za kitaifa. Msikilizaji, kwenye habari za kimataifa nchini Burundi, Washington na Gitega, yaani Marekani na Burundi, wametia sahini makubaliano ya uchimbaji madini ya dimu ya nikeli yaliyopo mkoa wa Gitega mashariki mwa Burundi. Serikali ya Marekani inasema nini kuhusu makubaliano haya? Bukuru Elias Daniel anatujuza yafuatayo.
Burundi imetia saini makubaliano mapya na makampuni mawili ya uchimbaji madini na biashara ya Marekani ili kuendeleza mojawapo ya sehemu kubwa ya mgodi wa madini mkoani Gitega. Katika hafla ya utiaji saini iliyofanyika katika ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani mjini Washington siku ya Jumanne, Marekani inasema mpango huo utasaidia kuimarisha upatikanaji wa madini hayo adimu sana. Waziri wa biashara na madini wa Burundi Hassan Kibeya aliwakilisha Burundi katika kutia saini mkataba huo ambao unaipa kampuni ya Marekani ya Lifezone Metals haki ya kuendesha mradi wa nikel uliopo maeneo ya Msongati. Serikali ya Marekani inasema makubaliano hayo ni hatua muhimu katika kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya Washington na Gitega pamoja na kurahisisha upatikanaji wa madini hayo muhimu. Uchunguzi unaonyesha kwa mgodi wa Msongati mashariki mwa Burundi unaweza kuwa na zaidi ya tani milioni 140 za madini ya nikel, madini yanayotumiwa katika utengenezaji wa chuma cha pua na betri za gari za umeme. Chini ya makubaliano hayo, Lifezone Metals itapewa haki za kipekee kwa muda wa miezi 14 kufanya upembuzi yakinifu wa kiuchumi. Wakati huo, kampuni ya KoBold Metals yenye makao yake makuu nchini Marekani imetia saini makubaliano na Burundi kusaidia katika utambuzi wa kisasa wa rasilimali za madini katika nchi ya Burundi iliyopo ukanda wa Afrika ya Mashariki. Mradi huo unalenga kukuza uchunguzi wa madini na kuvutia wawekezaji wa kimataifa kwenye sekta ya madini nchini Burundi. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na ni hadi hapo ndipo naenda kutamatisha kabisa uchambuzi wa habari kwa siku ya leo. Nasema asante belele kwa wenzangu wote ambao kwa namna moja au nyingine wanisaidia kuandaa uchambuzi huu wa habari. Msikilizaji, upande wa pili ulisimamiwa naye Jean Makelele Kala Jaden. Mimi ni Zake Mulucha Ashibe, mchambuzi wako wa siku ya leo. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika uchambuzi huu wa habari nasema asante na salamu alaikum.